Naibu wa Rais William Ruto alifika hii leo kwenye shule ya upili ya Bukhalalire na kupokewa na viongozi wa eneo bunge la Butula. Aliposimama jukwaani, Ruto hakusita kukashifu upinzani kwa kuomba msaada kutoka nchi za kigeni katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Sasa nimesikia hawa ndugu zetu wameenda huko, ati wameenda kutafuta ati wazungu kuja kulipa pesa ati ndio wananchi wafanye ati kuamua. Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Busia, hamuwezi kujiamulia viongozi mpaka wageni na wazungu walete pesa hapa ndio muweze kujiamulia viongozi wenu ni kina nani? Nyinyi mnaweza kuamua ama hamuwezi kuamua?
Naibu wa Rais alisema haya alipokuwa akizindua shirika la mikopo kwa ukulima AFC. Vile vile aliingia kwenye vitongoji na kuzindua miradi ya umeme. Aliandamana na mbunge wa Butula Michael Onyura, Mary Emaase wa Teso Kusini na naibu gavana wa Busia Kizito Wangalwa miongoni mwa viongozi wengine.
For us as a community, we are very, very happy and this collabo ambayo umeanzisha na sisi, especially with me, your former schoolmate and classmate, I am very proud of you. Lakini watu huwa wananiambia bwana, pengine ukienda Jubilee sana utaniangusha kura. Wanasema tu nibaki kwa code, nibaki kwa code. Sasa hiyo sasa wewe utaongea na wao, lakini mimi najua hao wameniambia nibaki tu kwa ODM, nibaki kwa code.
Na mimi unajua huyu Kizito tulisoma na yeye, huyu Kizito Wangalwa tulisoma na yeye hapa Kapsabet. Sasa ananiambia, nimesikia akisema hapa, sijui ni ukweli. Amesema ati nyinyi mmemwambia aendelee kukaa kwa upinzani. Mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani? Unajua mtu unajikuta kwa upinzani kwa bahati mbaya. Ulikuwa unajaribu kwenda serikali lakini ikateleza ukaenda upinzani. Sasa huyu classmate yangu ati mnamwambia aendelee kukaa upinzani? My friend, wewe hiyo maneno bwana uache. Kuja tufanye hii ukarabati tuunde serikali pamoja. Habari yako mama?
Ruto anazuru Busia baada ya chama cha ODM kunadi sera zao katika sehemu hiyo. Laban Shaban, KUTV.